Mheshimiwa Spika, utakumbuka leo asubuhi wakati wa mjadala wa timu maalum ambayo ulielekeza kutokea TAMISEMI, ilitokea sintofahamu na ndani ya bunge hili kiasi ambacho kuleta picha ambayo imekuwa sio nzuri sana, na nimeenda nimekaa na nikatafakari. Kwa hiyo nikaomba nitumie fursa hii kutokana na sintofahamu hiyo, basi niliombe radhi bunge lako tukufu pamoja na wewe. Na makofi hayo yanaashiria kwamba wabunge wameridhika. Kwa hiyo naomba nisiongeze zaidi ili nisije nikaharibu taswira na dhamira yangu njema nilikuwa nayo kwenye jambo hili. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Haya, Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, nitaka tu niweke record sawa kwamba mchango aliotoa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI ndio uliokusababisha wewe Mheshimiwa Spika ukamwambia atoe maelezo. Haya yalikuwa hayajasikika. Hii nilikuwa namwambia tu kama mdogo wangu, lakini nia yangu nilikuwa nataka kujua hii purukushani anayosema ya asubuhi, maana yake anakubaliana na maelezo ya serikali? Kwa omba radhi yake anakubaliana na maelezo ya serikali? Mimi sijaelewa purukushani ni ipi iliyotokea mpaka anaomba radhi, kwa sababu issues alizozisema haziwezi kufutika kwa neno hilo moja. Mimi ningetegemea aseme kwamba kilichosababisha, mimi nilitoa maelezo, serikali imetoa maelezo, nimeyaelewa. Unless kuna jambo moja ambalo anahisi lilileta purukushani ndio analiombea radhi. Manake amesema tu purukushani, sasa mimi sijaelewa zile tuhuma zinafutikaje kwa purukushani? Serikali imetoa maelezo jinsi tuhuma zilivyoshughulikiwa na ukweli halisi uliopo, na ukatoa nafasi kule wanaweza kupata taarifa zaidi ya hizo, na yeye anaweza kupata nafasi ya kutoa taarifa zaidi. Nitaka tu ufafanuzi, hiyo omba yake radhi ni purukushani ipi? Ni kipande gani cha taarifa ya serikali anachokiombea radhi, au kwa maneno gani yeye anayeyaombea radhi aliyotamka humu ndani?
Waheshimiwa wabunge, nimepata fursa ya kupitia Hansard ya yale majadiliano ya asubuhi, na ukipitia Hansard ama taarifa zetu rasmi za Bunge, katika ile kuuliza na kujibiwa, kuuliza na kujibiwa, Mheshimiwa Gambo mwishowe akatumia sasa maneno ya kwenye kanuni kwamba waziri amesema uongo kwenye kwamba yeye alikuwa mkuu wa mkoa, sio alikuwa mkuu wa mkoa, kwamba mradi ulianza yeye akiwa mkuu wa mkoa 2019. Sasa wakati anataka kuleta hoja nyingine, maana kwenye taarifa anasema anazo mbili, mimi sikutaka tena kumruhusu kuleta ya pili kwa sababu nikaona sasa ni kama tunajadiliana humu ndani na nyinyi mnafahamu kazi humu ndani zinafanyika kwa kamati, ndio maana huwa sizungumzi moja kwa moja na mbunge mmoja mmoja. Nikasema waende kule kwenye kamati ili huu uongo wa waziri uliosemwa hapa yeye akathibitishe kule. Sasa kwa mujibu wa kanuni yetu ya 100, samahani, ya 70 ndio inayozungumza kuhusu kutokusema uongo bungeni na inatoa fursa hii ambayo ndio amepewa hapo Mheshimiwa Gambo. Kwa hivyo kama ningekuwa namuongoza Mheshimiwa Gambo namna ya kuomba hiyo radhi, ningekuwa nasema anaweza sasa yeye kufuta maneno yale yaliyokuja baada ya taarifa ya waziri kuashiria kwamba yale yote amekubali, yani taarifa, yani kama vile alivyokuwa amekaa kabla hajaomba mwongozo ndo amekubali. Kwa nini? Kwa sababu amesema taarifa ile ya mchana ambayo Mheshimiwa Waziri alikuwa na sio ya mchana, mchango wake wa leo unazungumzia stendi tofauti.
Kwa hivyo tunashughulika na ile ya asubuhi. Kwa hivyo Mheshimiwa Gambo, anachotaka kusikia Mheshimiwa Waziri ili sasa tuongozane vizuri kikanuni ni kwamba baada ya serikali kutoa ufafanuzi kuhusu hoja ambazo uliziweka kwenye mchango wako ulipokuwa unachangia siku ya, nadhani sikumbuki tarehe, lakini siku uliokuwa unachangia kwenye budget ya TAMISEMI, ule ufafanuzi uliotolewa na Mheshimiwa Waziri umeukubali. Na kwa hivyo yale yote mengine yanaondoka. Nadhani ndio hoja yako Mheshimiwa Waziri. Sasa kanuni ya 70 ukisoma fasili ya 7 na ya 8, ikiwa Mheshimiwa Gambo umeelewa sasa haya maelezo, ni kuongoze kwenye hizo kanuni mbili alafu tunakuwa tumemaliza. Umeelewa maelezo niliyotoa?
Niko tayari kwa mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, sasa hii kanuni inataka maneno yafutwe kwenye taarifa rasmi za Bunge. Kwa hiyo mbunge ni kwamba anapaswa kufuta kauli yake. Kwa hivyo yeye ameomba radhi na amefuta kauli. Sasa sema hayo maneno mawili ili waziri asikie akitokea kwako. Naona yuko jirani yako hapo. Kwa hiyo wewe futa haya maneno baada ya ule ufafanuzi niliotoa mimi baada ya taarifa ya waziri, alafu omba radhi, tunatoka hapa.
Withdraw na naomba radhi.
Sema nafuta badala ya neno na withdraw. Napendaga Kiswahili.
Nimefuta na nimeomba.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, baada ya Mheshimiwa Gambo kuomba radhi na kufuta maneno hayo, sasa kwa sababu hayo maneno ya kusema kwamba maneno ya waziri hayakuwa yamekaa sawasawa, ama kwa kutumia sasa kanuni zetu alikuwa amesema uongo, kwa kuwa yameondoka kwenye taarifa rasmi za Bunge, anakuwa haendi tena kwenye kamati yetu ya maadili, haki na madaraka ya Bunge, kwa sababu kunakuwa hakuna kinachompeleka tena huko. Kwa hivyo bunge kwa makofi hayo naamini mmeafikiana na msamaha huo, ndio maana sijawahoji, kwa sababu ingekuja taarifa ya kamati hapa ningewahoji. Kwa hivyo hata kuiondoa hii hoja kwenye kamati ingebidi mhojiwe, lakini nimeona watu wote mnapiga makofi, au kuna mtu hajaridhika nao msamaha? Sawa, sasa ili kanuni zetu zikae sawa, watu wasije wakaja kunikamata siku nyingine, basi wacha niwahoji nikiwa nimesimama. Waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja hii kuondolewa kwenye kamati yetu ya maadili, haki na madaraka ya Bunge waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Basi imeondolewa rasmi.